Lakini wakiweka lile pamza leo kama kaka saba leo zinafika kaka. Watoto wanapiga nguvu kaka, wewe wafuatilia watoto wa Mudi kaka. Watoto wa Mudi leo wamekuja kupata mapato mlangoni kama tarehe 5. Siku ya tarehe 5 tulikuja hapa mtoto wa Mudi akachukua mapato mlangoni, sisi tukaondoka na pointi 3 muhimu. Hata leo mtoto wa Mudi anapata mapato mlangoni, sisi tunaondoka na pointi 3 muhimu. Baba, pointi 3 abadi kaka. Yaani kwanza mpaka sasa hivi namtajia ambazo timu ambazo zimefukuza makocha mpaka sasa hivi. Na Mungu akamgundua kocha, Azam kamgundua kocha, Coach Leon kamgundua kocha. Tumeona nani wale na wenyewe wamemgundua kocha nani wale? Timu ina nini nani wale? Nani Pamba na wamemgundua kocha kule. Sasa zamu ya watoto wa Mudi anaenda kuungana na wenzao kwenda kumgundua kocha. Nimekwambia mtoto wa Mudi kayatimba ili chote wapigaji kaka. Yaani wataka sitaki lazima nifurue baba, napira umeme mimi. Na mwataja mimi mtoto wa Mudi siku ya leo. Najua nikimwacha leo mpaka mzunguko wa pili, mimi sitaki tupike mzunguko wa pili. Nimekwambia mtoto wa Mudi. Unaona anafurahia furahia hapa? Anafurahia mapato mlango. Na mimi nimewaletea mzigo wao wa mlangoni. Lakini pointi tatu hawajatuletea kaka. Sasa watoke Bungu, watoke Kisibu, walete mvua, walete kifuru fumbi baba, nina kitu kama hiki kaka kutoka Iringa mtu abantu weke Mimi Gunda, mtoto wa Mudi hataki kaka. Mimi na meno usongo naye sasa kuna saa ngapi jamani? Mbona naona muda anachelewa chelewa, mimi na mnaye mimi. Yaani jinsi nilivyokuwa na usongo naye, maana nilibufua muda mrefu kweli kipangia ngao ya jamii ile. Kwa hiyo mtoto wa Mudi nimeliangalia sana za kufa mtu. Kali Bob Toreko garage alikuwa Bob sana alipiga spana namba 12. Hii ndio Yanga bwana kaka tunakusahau. Kwanza na hapa kwanza ile ya nani ile ya Pacome hapa. Lazima wafe ka, lazima wafe ka, lazima wafe, haki ya Mungu lazima wafe kaka. Hili toto la Mudi hili. Hili toto la Mudi kwa kweli niwaambie mashabiki wa Yanga ambao bado wako mtaani huko, waje waone jinsi tunavyoendeleza ubabe wetu. Kwanza tunakuja kucheza na Kibonde FC. Ukizungumzia Kibonde Kibonde kwa kweli, nitajia timu gani kwenye ligi kuu msimu uliopita hiyo bungo goli 8? Hamna. Toto la Mungu ukienda goli na goli la kifuru fundi magoli 8 si swala la kitoto. Kwa hiyo ni kibonde wangu. Unaona? Kwa hiyo mtoto wa Mungu leo hiki chumba cha operation anakuja kuingia, akipiga keka tunampasua mguu. Kwa hiyo mtoto wa Mungu mwambie na
Asilimia kubwa ya mechi za Simba na Yanga mvua ikinyesha lazima Yanga afungwe. Wewe una maoni gani?
wewe unaleta kama hizo mtoto wa Mudi kipindi hicho kweli kimwagika mvua, unajua kabisa toto la Mudi linakuja kushinda. Lakini kwa miaka hii ya hivi karibuni toto la Mudi hata inyeshe mvua tena sio mvua, hata kileta ile inaitwa mvua, lile mvua ambao unaona unazama kabisa. Mtoto wa Mudi leo hata amishie bahari hapa Benjamin Mkapa. Sasa hivi tumeagizia njumu jamani, unajua kulikuwa tuna zile raba zile ambao mtoto wa Mudi alikuwa anajua kabisa anataka kwenda kucheza meza kwenye maji, anakwambia na njumu kuweza kukamata. Sasa sisi wenyewe tumeagizia njumu kutoka Italia. Kwenye mechi kadhaa kadhaa ukifuatilia mechi kama zile tatu tulizocheza, kuna mechi mojawapo tulicheza kwenye bonge la mvua, tena hii sio mvua, lilikuwa bonge la mvua na mtoto wa Mudi kapasuka hapa. Hata kwenye mechi za kimataifa kuna linanyesha bonge la mvua hapa na wamepasuka hivyo hivyo na bambua. Sasa wewe unazungumzia manyunyu haya babu, niko na waandishi habari kwenye mechi yetu na wale Vibonde FC nimeshafika mimi wametubagia mvua babu mtu wa banu Mwandigunga. Kwa hiyo ile mvua ya kifuru pombe wanakufa ngapi? 5 5 bila. Ndio babu, sawa sawa sawa, haina shida. Babu huyo mtoto wa Mudi unazungumzia kupigwa mtoto wa Mudi, kwani nimemlamba ngapi kwa msimu uliopita kaka?
Anakuwa goli 5.
Yaani mtoto wa Mudi mimi nikitaka, yani nikiamua kabisa nasema sina iana na mtoto wa Mudi, hata goli 7 anakufa.
Bora mkifungwa sasa.
Yaani nani mimi nikifunga na watoto wa Mudi wa Saule ndio zangu zote zote nazo kaka. Mtoto wa Mudi anakufa kaka. Yaani niko kama yaani kwanza waangalie miwani tatu.
Golo.
Rais wa yote Tanzania waangalie miwani mitatu. Kaka mtoto wa Mudi leo akipata goli la offside leo hii. Nimekwambia yaani tu mechi.
Unaahidi nini mashabiki wenzako wa Yanga kama mkifungwa?
Mimi nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, semaji la kafu tutegemea jeshi la mtu mmoja. Mtoto wa Mudi akinifunga hapo ondoke na pointi 3 wewe mnamo tarehe 19 akiwa wewe mwenyeji wanikamate ile mechi kisha wasaue nguo zangu zote. Yaani hapo yaani unaona hizi nguo ukizisaula hivi ukienda kuziuza nguo ni 200 ukosi kaka baba. Nguo hazipatikani Tanzania kaka. Wewe unaonaje kwanza? Miwani peke yako unafikiri nanunulia Tanzania hii? Inatoka Italia kule. Kwa hiyo mtoto wa Mudi akinifunga mimi ondoke na pointi 3 muhimu.